Tuambie leo Simba alikuwa wapi?
Kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete ya London, mchaka mchaka chinja. Ndugu zangu, game imeshaona. Kila kitu kimefanyaje? Kimeshaonekana ndugu zangu. Leo ilikuwa ni kitchen party. Harusi kamili ni kesho. Huu uwanja umedhalilika, huu uwanja tumefedheheshwa. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania wote, kesho njooni Benjamin William Mkapa, kuna harusi. Harusi ni rasmi, ni kesho. Kwa hiyo nataka nikwambie helwa helwa, leo mwisho wa habari yake. Maneno mengi, pilipili mbele nyingi, mwisho wa siku dakika 90 ahali mbele. Nataka niwaambie show ya watoto huwa haikeshi. So far so good. Yanga ya kimataifa kesho tunaenda kuonyesha mfano. Kesho Mamelodi hapo atake ama anataka anakufa. Nusu fainali ni kwa ajili ya Young Africa Sport Club wa kimataifa. Nataka niwaambie, walisema Mamelodi, Mamelodi, Mamelodi. Sasa hizi mjadala wa Mamelodi umekwisha. Tuwaambie jamani, hebu jitahidini kufanya research kwa ajili ya Al Ahly. Wakaanza kufuatilia mambo ya Yanga. Na mimi nasema hivi, Mamelodi kwetu kama kwao, kwao kama kwetu, watambe pande zao, pande zetu hawezi kutamba. Yanga ya kimataifa tunatamba nje ndani, ni mchaka mchaka chinja. Sisi tuko safi, so far so good. Nataka niwaambie Watanzania, tuliwaambia ndugu yangu, pigeni PI kwa mara ya mwisho, pigeni PI kwa mara ya mwisho kama wanaume wakapindue matokeo kule. Ni mchaka mchaka chinja. Yanga kesho jamani, njoeni chonde chonde, njoeni kesho mje mwangalie burudani. Mamelodi bingwa wa South Africa na Young Africans bingwa wa Tanzania tunakutana leo.
Pengine mtani alikuwa wapi? Pengine mtani alikuwa wapi?
Kila siku watu tunawaambia, kila siku ndugu zangu, tuliwaambia mmemwacha Robertinho, kocha wa kimataifa, kocha wa CAF Champions League, mmeenda kumchukua Benchika, kocha wa Confederation, shirikisho. Wapi na wapi ndugu zangu? Sisi tumeenda kumchukua Gamondi, tumeenda kumchukua Gamondi, kocha wa Mamelodi, kocha anayefunga aliyefundisha Belouizdad. So far so good, tumefika robo finali, nusu finali ni lazima. Kwa kimataifa tuko vizuri ndugu zangu, mtani pole, mtani pole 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 sana. Kichapo ulichokipata leo ni kichapo kitakatifu. Wanasema alikisasi alihaka. Mimi ni Mkristo, wanasema alikisasi alihaka, alihaka. Yaani ile alihaka unaikatia hapa. Yanga ya kimataifa kesho njooni, watani Simba njooni, kila mtu aje. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Al Ahly amecheza mpira mzuri, Simba amecheza mpira mzuri. Kibu Denis, kongole kwako kaka, umecheza mpira mzuri, nimekuona. Ayub Lakred, kongole, umecheza mpira mzuri, tumekuona. Ni kwa bahati mbaya baadhi ya wachezaji wameshindwa kufanyaje, kutekeleza majukumu yao, wamefanyaje? Wamewachomesha wenzao. Lakini nataka nikwambie kwenye soka kama soka mmecheza vizuri, isipokuwa tumaini la Mama Samia, tumaini la wanayanga lililobakia saizi ni Young Africa Sport Club. Naitwa Kefa Chengula from Makete Africa, ni mchaka mchaka chinja. Yanga ya kimataifa, Yanga ya GSM, Yanga ya GSM, Yanga ya engineer rais pekee Tanzania.
Wanasema usimalize maneno mwenyewe, kesho una kibarua kizito hapa.
Namaliza maneno kwa sababu nina Joseph Gwede, jitu mwitu msitu, namba 9 bora Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Guys, unakuwa na steka kama huyo, unatetemeka, unamtetemekea nani? Unakuwa na mtu kama Aziz Ki, Burkina Faso unamtegemea, unakuwa na mchezaji kama Pacome Zouzoua, Ivory Coast namtegemea. Wachezaji kama hao ndugu zangu, unakuwa na wasiwasi. Kaka, mimi mnitafute kesho, nikipata sare hapa kesho nichape viboko 100 na makofi mawili. Kaka, sina sababu ya kuhusu. Yaani kama kunifunga wakanifungia South Africa. Hapa wanatepeta kaka, mimi nakwambia, nasema hivi na watu wa kuotea kwa.